Sababu katika historia ya soka ya Kwale County kwa mtoto wa kike, hii ndio mara ya kwanza ambayo tumeweza kupata wasichana ambao wana talanta ya kisawasawa na hata kusajiliwa na timu ya Bandari Queens, tukijua kwamba timu ya Bandari Queens ndio timu pekee hapa maeneo ya Pwani ambayo yana mikataba ambayo inasimamiwa na kampuni ya timu ya Bandari.
Mambumbaya.
Kwa hivyo hili ni jambo la kihistoria ambalo mimi nikishirikiana na mstahiki gavana tumeweza kufika pale tulipofika. Wameweza kusajili wasichana watatu, na malengo yetu mimi na mstahiki gavana nikiona kwamba tukiendelea mbele msichana wa kike aweze kutambulika na kutumia talanta yake ya mpira na iweze kumsimamia kimaisha yake, kwa sababu sio kila mtu ataweza kukaa ofisini, kila talanta yake, na hiyo ndio tunatambua. Tutaendelea na hizi taratibu mwakani, na imani itakuwa kubwa zaidi na wasichana wetu wengi zaidi wataweza kuchukuliwa mwakani. Siangalii tu Bandari Queens, ninaangalia hata zile timu zingine ambazo zina kitengo cha watoto wa kike. Kwa hivyo nina imani katika ushirikiano wetu tutaweza kupata zile timu zingine kama ni Gor Mahia, ni AFC, ni KCB, ni Ulinzi. Timu zote za Kenya kikatiba lazima wawe na timu ya wanawake. Kwa hivyo mwakani tukiendelea, tutaweza pia kuwajumuisha hizo timu kutoka sehemu mbalimbali waweze kuona talanta, ili watatu wakichukuliwa na Bandari, watatu wakienda Ulinzi, watatu wakienda KCB, watatu wakienda wapi, basi hilo ndio itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kuwawezesha